Mimi leo niwaambie, na apa kwa yule aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo, na apa kwa jina la Rahmani alladhi allama alquran, mimi Nuruddin Kishki sijawahi kula sumni hata moja ya Qurani, na kama nimewahi kula shilingi hata moja ya mashindano haya, Qurani ikanitupe katika moto wa jahannam khalidina fiha abada. Babu naijua, babu nimeihifadhi, babu naijua hata maana yake na tafsiri yake, siwezi kucheza nayo. Wenye kucheza na Qur'an ni wale ambao hawaijui. Kwa hiyo hili naomba muondoke nalo. Wale wenye dhana kwamba mwamba anapiga, mwamba anapiga, hizi ni tuhuma ambazo zinahitajika mtu azithibitishe. Anayeona ya kuwa mwamba anapiga, andaa ya kwako nayo upige ikakuingize motoni. Niwaambie tu Waislamu na Watanzania, mashindano haya wallahi wabillahi watallahi tunayaendesha kwa uadilifu wa hali ya juu. Sisi tunaosimamia mashindano ni watu wa Qur'ani kikweli kweli, tumehifadhi Qur'ani, tunaijua Qur'ani kiasi alichotujalia Mola, na tumewahi kushiriki mashindano ya Qur'ani. Tunajua Qur'ani haina janja janja, na ukifanyia janja janja inakukunguta hapa hapa duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, rubba qari'in yaqra'u al-Qur'ana wal-Qur'anu yal'anuhu, huenda mtu akawa ni mtu wa Qur'ani, anaisoma Qur'ani na Qur'ani ikawa inamlaani. Kwa hivyo niwathibitishie ya kuwa sisi si katika wale ambao pia wanawapanga majaji. Kuna minong'ono, watu wanalalamika majaji wanapangwa, lakini Al-Hikma Foundation hatuwapangi majaji. Bali niende mbali zaidi, ndugu Jaafar Abdurrahman, wako baadhi ya watu wanajiuliza, why kila siku mashindano ya Qur'ani? Nini malengo haya mashindano? Leo labda nijibu. Malengo ya haya mashindano ni kuihamasisha jamii, kuienzi Qur'ani, kuipenda Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kuihifadhi Qur'ani na kuielewa Qur'ani. Qur'ani sisi Waislamu ndiyo kimbilio chetu, ndiyo kibla chetu, ndiyo katiba yetu, ndiyo kioo chetu. Bila ya Qur'ani Waislamu tutafeli, na hali mbaya tulionayo Waislamu katika ulimwengu huu ni kwa sababu kitab Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun, tumekiacha kitabu cha Allah nyuma ya migongo yetu kana kwamba hatuna habari nayo. Laiti tungekikamata tukashikamana mafundisho yake, ukweli wa kushikamana, Waislamu tungekuwa tunapaa vibaya sana sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunataka kuleta mwamko wa Kiqur'ani, na ni kweli mashindano haya yamesaidia. Kuna mwamko mkubwa sana wa Kiqur'ani katika nchi yetu na East Africa, Afrika na hata duniani. Hata duniani, nchi za dunia zikitajwa, Tanzania ni mfano kwa haya mashindano ambayo Al-Hikma Foundation ndio imeanzisha na ndio wa kwanza kufanya katika viwanja, na tumedumu zaidi ya miaka 10 kwa idhini ya Rahmani aliyefundisha Qur'ani. Allahu Akbar. Kwa kumalizia, wako wengine wanaweza kusema mwamba huyu bana anapata hela sana kwenye mashindano. Mimi leo niwaambie, na apa kwa yule aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo, na apa kwa jina la Rahmani alladhi allama alquran, mimi Nuruddin Kishki sijawahi kula sumni hata moja ya Qur'ani, na kama nimewahi kula shilingi hata moja ya mashindano haya, Qur'ani ikanitupe katika moto wa jahannam khalidina fiha abada. Babu naijua, babu nimeihifadhi, babu naijua hata maana yake na tafsiri yake, siwezi kucheza nayo. Wenye kucheza na Qur'ani ni wale ambao hawaijui. Kwa hiyo hili naomba muondoke nalo. Wale wenye dhana kwamba mwamba anapiga, mwamba anapiga, hizi ni tuhuma ambazo zinahitajika mtu azithibitishe. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema moja ya watu watano watakaonyang'anywa thawabu siku ya Kiyama ni mtu anayewazulia watu jambo ambalo hana uhakika nalo. Mwisho kabisa nitaongea Kitemeke Temeke kwa sababu ni mtoto wa Temeke, mji wa makeke, ukikaa vibaya tunakupiga mateke. Anayeona ya kuwa mwamba anapiga, andaa ya kwako nayo upige ikakuingize motoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.